Mpo wengine ambao mmejiandikisha hapa, lakini wengine hamjajiandikisha. Lakini naamini yupo baba yako, mama yako, dada yako, shangazi yako, rafiki yako ambaye naye kwa namna moja ama nyingine katika eneo lake atakuwa amejiandikisha. Tuwafikishie ujumbe huu ndugu na jamaa zetu ambao wamejiandikisha, na tarehe 28 Oktoba mwaka huu watakwenda kupiga kura. Tuwaambie wasifanye mzaha katika swala la kuchagua viongozi. Waambie wanakwenda kuwachagua watu ambao watakwenda kufanya maamuzi kwa mustakabali wa maisha yao, kwa mustakabali wa maendeleo yao, kwa mustakabali wa ustawi wa jamii zao. Kwa hiyo wafanye maamuzi sahihi juu ya namna gani, juu ya mtu gani ambaye atafaa kuwaongoza kwa kipindi hiki cha miaka 5 ambacho tunakianza. Ndugu zangu, wafikishieni wa ujumbe, wafanye maamuzi sahihi ya kuchagua viongozi sahihi ili wapate maendeleo katika maeneo yao. Ndugu zangu, kwenye hili swala la maendeleo, swala la viongozi sahihi, sisi wote tutakuwa mashahidi. Nyie wenyewe viongozi sahihi mnawafahamu. Mwingine anaweza kujiuliza, na mfahamu vipi kiongozi sahihi? Kiongozi sahihi ni yule ambaye anaweza kuwa ni chachu ya kuleta maendeleo katika maeneo. Lakini kiongozi sahihi ni yule ambaye kila siku anahubiri ajenda na hoja za kimaendeleo. Lakini kiongozi sahihi ni yule ambaye amekuwa kwa vitendo akiyafanya yale ambayo anayahubiri, ikiwemo kati ya hayo ni kutatua kero na changamoto za wananchi katika maeneo yao. Haya tunayasema na alishasemwa. Tumezungumza swala la afya, tupate kiongozi ambaye anaweza kuboresha miundombinu ya afya. Tumezungumza swala la elimu, tupate viongozi ambao wanaweza kuhakikisha elimu yetu inakuwa bora na inakuwa na manufaa kwa sisi. Lakini tupate viongozi ambao wanaweza kila siku kupambana na umaskini katika maeneo.